Ndugu watazamaji, leo niliamua kutembelea jumba la dhahabu Mafia kuwaona madada hawa magombe sugu kama huyu hapa mnavyomwona. Dada, umefika lini Mafia?
Sasa hivi na kama wiki mbili hivi na nusu.
Unashughulika na nini?
Kazi yangu kubwa ni bamedi na isitoshe na kazi mbili.
Ndio.
Kazi yangu ya pili ni umaraya.
Toka umefika hapa ushapata vijana kama wangapi?
Na vijana kama 35 hivi.
35. Umekuja peke yako au umekuja na wenzako?
Nimekuja na konvoi langu.
Unao hapo karibu?
Nao karibu.
Wako wapi? Naomba niwaite.
Hawa hapo wote konvoi langu.
Konvoi lako wote hawa? Dada, habari yako? Dada, habari? Mbona wanakimbia au?
Naona msito kuongea, ndio mimi mwenyewe nilipata kuongea.
Pata kuongea?
Ndio.
Konvoi mbona inaogopa? Ina maana
konvoi langu bado chipukizi.
Ndio.
Mimi ndo mwalimu wao ambaye nimefutwa kodi na baba wa taifa.
Ndio.
Chipukizi wa Kikwete.
Ndio.
Kwa hiyo nipo katika mazoezi na wafundisha ili wawe mwalimu kama mimi mwenyewe.
Ndio, ndio. Una watoto wangapi?
Mimi Mwenyezi Mungu amenibariki, nimeambulia mtoto mmoja wa kike, malaya mwenzangu.
Ndio.
Anaitwa Bishadia.
Ndio, ndio.
Sasa hivi kwa chuo anasomea umalaya kama mamake mzazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa unatarajia kuondoka lini hapa Mafia?
Yaani nimejitahidi sana, umalaya wa Mafia unalipa sana. Jiangalie kwanza kichwani mwangu. Nywele zimebadilika kwa ajili ya shawa za Mafia. Sidhani kama naweza nikaondoka hii Mafia.
Basi mimi nilivyokuona nilizani ulipata ajali. Ndio maana nikasema ngoja nikucheki, kumbe ni rangi za nywele au ni hiyo ajali ni hiyo nini unaosema, sio?
Hii ni shahawa za Mafia, si ajali.
Sawa sawa.
Yaani nashukuru sana Mafia imepokelewa vizuri.
Ndio.
Na malipo yake ni mazuri. Na mambo yangu yanaenda vizuri sana.
Sawa sawa.
Ila na kitu kimoja, na biashara nyingine ambayo wananchi wa Mafia hawaijui.
Ndio, ipi hiyo?
Biashara yangu navunja kabati.
Kabati ni nini? Maboga au?
Kwamba ndio maana yake unakula boga utakavyo baba, kwa pesa yako tu taslimu, bila kuogopa, bila kujali.
Kama shilingi ngapi?
Oh, mimi sina gharama kubwa sana, wakiwa tu na wekundu wake watano tu mimi natoa kiboga, anajiria.
Sawa sawa. Hapo mama. Haya ndugu watazamaji, hapa nilikuwapo na kina dada wa Mafia hawa jumba la dhahabu, ila japokuwa wengine wanakimbia kimbia kama mnavyoona hapa, kutokana hawezi kueleza maelezo yao. Tumeishia hapa, mlikuwa na mtangazaji wenu ndugu Hussein Mashaka.
Sababu gani? Hao wote niona majina yao. Alafu sione hivi hata mwalimu anawapita kwa hiki kitu cha umaraya. Hawa wanatisha sana wakali wa danta.
Ndio.
Umeona? Usione wanacheka, wanafurahi, yani hapo unapo maarufu sana.
Ndio, nawaona wanakuwa tuli wanaogopa nini?
Ndio.
Ndio dada, tuendelee.
Kama kawaida, ila nasema kitu kimoja, sisi tuna ofisi mbili. Ofisi ya kwanza iko Flamingo, ofisi ya pili Dunguni.
Sawa sawa.
Tunawakaribisha wateja wote, washirika wote, wawe free, wawe na amani.
Ndio.
Unaona? Yaani nasema kitu kimoja, hapana chezea Dunguni bwana.
Dunguni kuna nini?
Mafia yote, lakini ile baa inatisha.
Kwa nini?
Ile ni gorofa ya kujitegemea, rosheni moja.
Ndio.
Lakini rosheni yake inalipa, ni mzuri.
Sawa sawa.
Ukija kuzunguka Mafia mzima hakuna mabamedi wazuri kama Dunguni.
Ndio.
Hakuna mabamedi wazuri kama Flamingo. Ile yani kazi yetu ni mzuri sana na malipo mazuri sana. Sio siri.
Kwa mwezi, ngoja dada, kwa mwezi huwa mnachukua shilingi ngapi?
Kwa mwezi tunashukuru bosi wetu anatugea 150,000 kila mhudumu kwa kazi nzuri ambayo tunamfanyia.
Na ndio maana sasa hivi Mafia tumekuwa na wageni wengi kutokana hasa na nyinyi ambao wenye shughuli hizi na wanakuja mara kwa mara kutokana na mshahara wake, kumbe ni mzuri tofauti na wafanyakazi wa Dar es Salaam, sio?
Sana sana.
Ndio. Basi sawa ndugu watazamaji, tumeishia hapa kutokana na vijana waliokuja nao, wengine nikitaka niwahoji wanaogopa ogopa. Sasa naamua kumalizia hapa. Asante.